Naam, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu u buheri wa afya. Hujambo na karibu katika dawati la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, MUWSA, ikikuletea dakika kadhaa tu za kuweza kufahamu yaliyojiri kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi kwa wiki hii. Mimi ni Mwanaima Swalehe na hapo baadaye nitakuunganisha na mwenzangu Heavenlight Mariki kutoka maeneo tofauti tofauti akizungumza na baadhi ya viongozi wa kata kufanya tathmini ya huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika maeneo mbalimbali. Na kwa muhtasari tu wa yale ambayo tumekuandalia kwa wiki hii ni pamoja na MUWSA yawataka wananchi kuchangamkia fursa ya kuunganishwa kwenye mtandao wa maji taka, na viongozi wa serikali wa kata ya halmashauri ya Moshi katika kata zenye miradi mipya ya huduma za maji safi waipongeza MUWSA kwa kutatua changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yao. Mkurugenzi wa usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira Moshi, Mhandisi Innocent Lugodisha, amewataka wananchi ndani ya manispaa ya Moshi kuchangamkia fursa ya kujiunga kwenye mitandao ya maji taka kwa kujaza fomu ya maombi ili kufanyiwa tathmini ya muunganisho, kwani mradi huo unaelekea kukamilika. Tupate taarifa zaidi.
Mradi mpya wa mfumo wa maji taka unaendelea kujengwa ndani ya manispaa ya Moshi. Mhandisi Lugodisha amesema kuwa mradi huo utawanufaisha wananchi wa kata za Korongoni, Soweto na Kiusa, na hivyo amehamasisha kujiunga ili kupata huduma hiyo ambayo inaunganishwa moja kwa moja kutoka majumbani kuingia kwenye mfumo huo.
Tuna jumla ya kilomita 71 ya mtandao wa maji taka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitenga bajeti katika bajeti ya mwaka huu ili iendelee kuongeza mtandao wa mabomba kwa ajili ya kuondoa maji taka. Katika bajeti ya 22/23 tulitengewa kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kutekeleza kazi ya ujenzi wa mtandao wa maji taka. Utekelezaji umeanza katika mwaka huu wa fedha na mpaka sasa mradi umefikia asilimia 65.
Aidha, mkurugenzi huyo amewaasa wananchi kutotumia miundombinu ya maji taka vibaya kwa kuweka taka ngumu na kusababisha kuziba na hatimaye kutiririsha uchafu barabarani ili kuepusha wananchi kupata magonjwa ya mlipuko.
Wito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Moshi ni kwamba serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu. Huwa tunapata changamoto za mabomba kuziba. Kuna wengine wanapokuwa wanatumia hii miundombinu wanatupa taka ngumu, taka ambazo haziwezi kupita. Unajua mabomba haya yamejengwa ili kupitisha vimiminika. Yale maji taka yanapobadilika au kutoka vyooni au maji ya kufulia au ya kuogea, yale yanatakiwa yapite kama kimiminika. Sasa wanapotupa vitu vikubwa vigumu, kwa mfano nguo, wengine wanatupa mawe, miti, yanatembea kwenye mabomba na inafika sehemu yanakwama. Yanapokwama ule mfumo unaziba na maji yale yanakuwa hayaendi na badala yake yanarudi nyuma na kusababisha adha.
Wakati huo huo, afisa mtendaji wa kata ya Korongoni Bi Mariam Mhando amesema uwepo wa mradi mpya maji taka kutoka MUWSA unaoendelea kufanyika ndani ya kata hiyo utasaidia harakati za usafi wa mazingira kwa manispaa ya Moshi.
Tunasambaziwa mtandao wa huduma ya maji taka ambao umeanza kujengwa na hivi karibuni kuanzia mwezi wa 8 na bado unaendelea kutekelezwa. Mradi huo utakapokamilika utawapa huduma ya maji taka wakazi wote wa kata ya Korongoni.
Na mtazamaji, na sasa tupate soga kutoka dawati la habari la MUWSA.
Mimi ni fumbo. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kudadisi umuhimu wangu na kujikuta wana maswali mengi zaidi. Mimi nitaendelea kuwa fumbo na kamwe mtu hawezi kufumbua fumbo hili bila ridhaa yangu. Fumbo langu limejaa hesabu za kemikali na za kijamii zenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya kila mtu anayesoma fumbo hili. Fumbo langu pia limeenea kila eneo la uso wa dunia na kila mtu huhitaji fumbo langu kwa ajili ya mahitaji yake. Yeyote anayelikosa fumbo langu huweweseka na asijue cha kufanya. Kila mtu anatafuta kulijua fumbo, nami hujitahidi kumpa majibu ya fumbo langu kila anayenitafuta kwa bidii na kunihakikishia kuwa atanitunza nyakati zote, ziwe za masika, ziwe za kipupwe ama kiangazi. Kufikia hapo, bila shaka unaweza kujua mimi ni nani.
Mimi ni maji. Mimi ni rasilimali muhimu na ya kipekee mno, na hakuna ulinganifu wowote unaoweza kuufananisha nami. Wengi wananitumia mimi katika shughuli za kilimo, majumbani, viwandani na kwenye maeneo yao ya biashara. Mimi hutumiwa na watu kumwagilia mashamba. Mimi pia hutumiwa na watu kwa kufulia nguo zao, na wasipofua nguo zao huwa wachafu mno. Lakini pia watu hunitumia mimi kwa kunywa. Mtu asiponinywa mimi kwa siku moja tu lazima ataweweseka. Na kama ilivyo kwa mimea, mifugo hali kadhalika, ikinikosa mimi kwa siku moja tu itakondeana na kushindwa kutoa mazao yanayotarajiwa. Mimi ndio maji. Nimekuwa wa muhimu kwako enzi na enzi. Sharti langu ni moja tu, nahitaji kutunzwa ili nidumu. Usiponitunza nitakasirika, na siku nikikasirika nitalifunga fumbo langu, nawe hutapata tena maji. Nitunze, usiharibu misitu, usikate ovyo miti, na usichafue vyanzo vya maji vinavyolifanya fumbo langu kuwa wazi. Ukinitunza nami nitakutunza, na nitakufichia aibu yako siku za usoni. Mimi ni maji. Kuna rafiki yangu mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Moshi MUWSA ananipenda na ananijali, na ndio maana anatembea kifua mbele akikuletea wewe huduma za maji pasipo shaka yoyote. MUWSA amekuwa bega kwa bega nami katika kufumbua fumbo langu kwa watu wa Moshi na maeneo jirani, na hapana shaka kuwa anaelewa siri yangu. Ukimsikiliza rafiki yangu MUWSA, nami nitakusikiliza. Tena nitaendelea kukuletea maji mchana na usiku, nawe hutapata shida na utaendelea kuishi, maana mimi ndio uhai wako. Maji ni uhai, yatunze yakutunze.
Kweli kabisa ndugu mtazamaji, fumbua fumbo ili unufaike na huduma ya maji safi na salama kutoka MUWSA. Na sasa tuungane moja kwa moja na Heaven Light Mariki akiwa na baadhi ya watendaji wa kata 12 zinazohudumiwa na MUWSA ndani ya halmashauri ya wilaya ya Moshi. Heaven Light, yapi yamejiri kutoka huko?
Asante Mwanaima Saleh kutoka studio na kupata vizuri kabisa. Basi wapenzi watazamaji, ni siku nyingine tena na leo tuko nje ya manispaa ya Moshi. Tutaenda kuongea na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa na maeneo ya leo tutakao yatembelea ni yale maeneo ambayo kuna utekelezaji wa miradi ya maji safi unaendelea. Tafadhali endelea kukaa nasi hapa hapa, usiondoke. Wapenzi watazamaji, tuko katika kata ya Mabogini na hapa tuko na afisa mtendaji wa kata hii. Tutaenda kuzungumza naye yale yote yanayohusiana na mamlaka ya maji. Kwa hivi sasa kuna mradi wa maji safi unaoendelea katika kata yako. Hebu tuambie mapokeo ya mradi huu kwa wananchi wako wa hii kata.
Asante. Kwanza nipende kupongeza MUWSA na serikali kwa ujumla kwa kuwaletea wananchi wa kata ya Mabogini mradi huu ambao umetekelezwa katika vijiji vitatu, kijiji cha Maendeleo, Mtakuja na Mserekia, ambapo kwa kipindi hicho walikuwa hawana huduma ya maji safi. Kwa hiyo huduma hii imeenda kufika kwa asilimia kubwa, imeshafika, ameshatandaza mabomba yote makubwa yale. Kwa hiyo hii ni fursa ya namna pekee kwa wananchi wa kata ya Mabogini, wale ambao miundombinu ya maji imepita karibu yao, wachukue zile jitihada za kufanyaje, za kuunganisha maji, walipie bili, waunganishiwe maji ili waweze kufanyaje, kupata huduma hiyo nyumbani kwao wakiwa wanapoka. Sio tena mtu maji yamepita nje kwako alafu unaenda kununua maji kwa jirani. Lakini pia kwa namna pekee mradi huu ni serikali imetoa pesa nyingi kugharamikia mradi. Maeneo mengi yana mradi. Kwa hiyo fursa hii watumie na watunze miundombinu hiyo ili nao iweze kuwatunza, kwa sababu wakitunza nao itawatunza.
Basi wapenzi watazamaji, hapa tuko katika kata ya Njia Panda na tuko na afisa mtendaji wa kata hii. Tutaenda kuzungumza naye kuhusu masuala yote yanayohusiana na maji. Karibuni muendelee kutusikiliza.
Kata ya Njia Panda kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 ina jumla ya wakazi 13,445 na kaya 3,430. Hivyo basi kwa wingi huo wa watu naweza kuona ni kwa namna gani kata ya Njia Panda inahitaji sana huduma ya maji, huduma bora ya maji ili kukidhi kwa watu hawa kama nilivyowaeleza kwa mujibu wa sensa.
Na hapo awali sisi watu wa Njia Panda tumekuwa na matatizo sana makubwa ya maji, kwa sababu tulikuwa tuna vyanzo vya maji vikubwa vilivyokuwa vinatumika hapa kabla ya watu wa MUWSA kupewa rasmi kutokana na jeni ya serikali kuhudumia katika eneo hili. Tulikuwa tunahudumiwa na Kiruakae mtiririko, lakini maji ya visima vilikuwa vinahudumia. Kwa kweli kulikuwa kuna changamoto kubwa ya maji kwa wananchi. Lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji imeweza kuona tatizo la maji katika kata yetu ya Njia Panda. Hata utakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye ziara yake pale chuo cha ushirika alisema serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji katika huu mji wa Njia Panda. Kwa kweli tunashukuru sana serikali, maana tumepata taarifa kwamba na mradi unatekelezwa wa thamani ya shilingi bilioni 2.3, ambapo kwa kweli maji yanayokuja yataweza kwenda kuisaidia sana Njia Panda, kwani itakwenda kutatua matatizo ya mgao mkali wa maji unaoendelea mahali hapa, wananchi kufata maji maeneo mbali, na itakwenda kwa kweli itakwenda kuimarisha hali ya maisha ya watu, na kwa kweli serikali itakuwa imemtua mama ndoo kichwani. Kufikia mwezi wa 12 haya maji yatakuwa yamewafikia wananchi. Tunawashukuru sana MUWSA na tunawapongeza kwa kuweza kusimamia hili kwa uhakika, na sisi kama serikali na wananchi tunasema juhudi hizi ziendelee kuboresha maisha ya wananchi hata kwenye sekta zingine.
Naam, wapenzi watazamaji, mmesikia na mmeona yote yale ambayo viongozi hawa wameongea. Nikurudishe studio kwake Mwanaima Salehe, na mimi ulikuwa nami Heavenlight Mariki. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema. Kwa heri.
Asante sana Heavenlight Mariki kutoka kwa viongozi wetu, na huu ndio mwisho wa dawati la habari wiki hii. Nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu kutoka MUWSA, na sasa nikuache na nukuu ya wiki hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ulikuwa nami Mwanaima Swalehe pamoja na mwenzangu Heavenlight Mariki. Asante na kwaheri.
Lakini nataka niseme kwa kweli, katika miaka miwili hii, wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Mainjinia na wote ndani ya Wizara ya Maji, wahandisi wote wote, kila field, mmefanya kazi nzuri sana. Niwaombe, engezeni jitihada, kwani kumpatia mwanadamu maji ni sadaka na ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo kila mwenye mchango wake kwenye hilo anahesabika kwenye sadaka ile. Niwaombe sana sana, engezeni juhudi, tulikamilishe hili na Mungu atatuona kila mmoja wetu.